Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo tunaangalia tena makala ya afya kuhusu faida ya kabichi. Vitamini C na salfa inayopatikana katika kabichi inasaidia kuondoa sumu mwilini. Viambata sumu ni kama vile free radical na uric acid inayopelekea uharibifu wa seli katika mwili. Vitamini C na salfa husaidia kukinga seli isiharibiwe na viambata sumu na kuviondosha mwilini. Kiwango kingi cha madini ya potassium katika mwili yanasaidia kupunguza na kuweka mlinganyo msukumo wa damu katika hali yake nzuri kwa kuingiliana na madhara yasababishwayo na uwepo wa kiwango kikubwa cha madini ya sodium katika mwili. Anti-inflammatory, hii ni aina ya kazi inayofanywa na kabichi katika mwili wa binadamu. Husaidia kuzuia uvimbe mbalimbali pamoja na kuziba sehemu zilizo wazi. Husaidia kupunguza maumivu kwa watu wanaosumbuliwa na uvimbe za jointi pamoja na vidonda vya koo. Probiotics, hawa ni aina za bakteria ambao huwa na faida kwenye mwili wa binadamu, husaidia au kuwezesha umeng'enywaji wa chakula katika mfumo wa chakula. Husaidia kuepusha bakteria hatarishi katika mfumo wa umeng'enywaji. Bakteria hawa hupatikana katika kabichi baada ya kufanyiwa fermentation process. Antioxidant, hizi ni compound zinazosaidia kupambana na madhara ya kensa, hubadili product ambazo husababisha kensa na kuzifanya ziwe salama katika mwili wa binadamu. Kabichi ni mboga ambazo zinakuwa na wingi wa madini ya iodine ambayo husaidia ukuaji mzuri wa ubongo, pia kuweka mfumo wa fahamu vizuri katika ufanyaji kazi. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Usisahau kusubscribe kama bado, kulike, kushare pamoja na komenti ili tunapoachia habari zetu uweze kuzipata kwa wakati. Aliyewaletea makala haya ni Miraza Mustafa Arkanjawoi. Asante, bye bye.